Baba, tafadhali naomba usinihukumu. Ni kweli nimekukosea. Sikujua kama yale niliyokuwa nayafanya ungenifanyia hivi. Baba, shuleni nimekuwa kweli siperform vizuri, lakini nakuahidi kuanzia sasa hivi nitasoma. Hii adhabu unayonipa inatosha. Baba, umenikatia pesa yote ambayo ulikuwa unanipa. Mimi nitaishije baba? Kwa nini unanifanyia hivi? Huu ni unyama. Sijazoea kuishi maisha ya tabu hata kidogo baba.
Jitahidi kuishi maisha ambayo wenzako wote wanayaishi. Yule msichana anayekuwa wa kwanza anaitwa nani? Tanya, right? Tanya ana perform vizuri. Nimeiona performance yake hadi mimi ndani ya moyo wangu. Nimekuwa inspired. Nikajiuliza kwa nini mtoto wangu aweze kufanya vizuri kama huyu. Halafu nasikia ni mwasimu wako shuleni. Unawezaje kuwa na mwasimu ambaye yeye yuko juu zaidi yako? Kweli ningekuona kama mtu wa maana kama mngekuwa mnapambana kwenye masomo na sio hivi vitu vya upuuzi.
Baba, yule Tanya watu wanampenda shuleni, walimu wanampenda, wanampa maksi za bure. Lakini hebu angalia mimi, wakati mwingine ukute kwamba niko sahihi na wamenikosesha. Dad, don't do that. Utaniumiza baba. Kwa nini unanifanyia hivyo? Unategemea mimi nikapate wapi pesa? Baba, naomba usinihukumu hivyo. Baba, nimemwambia mama, mama ameniambia niongee na wewe. Mimi nikiona kama hali inaendelea hivyo, nitachukua maamuzi.
Sasa unataka kunitisha? Unani blackmail baba yako? What are you doing to me? Unataka kunitisha kwamba utafanya kitu gani? Lara, come on. Unatakiwa utambue makosa uliyoyafanya. Sio kukaa hapa na kumpigia baba yako kelele. Mimi ni baba yako, mzazi wako. Huwezi kunipangia wala kuniambia kitu chochote. Mimi nitaamua wewe ni nini chema kwako na nini ambacho unachotakiwa kufanya. Na kama hutaki kusoma, uniambie nikuozeshe. Umekuwa mtu mzima sasa.
He, nikwambie rafiki yangu, nimeenda kule mzee, unafikiri nimepata chochote? Yule mzee anaongea cherehani cha mtoto. Kanifukuza ofisini kwake nakwambia. Ameniambia hanipi hela yoyote. Melissa, nimeisha. Sina mtu wa kunisaidia. Hapa nafikiria nirudi tena niangalie ni mwanafunzi gani pale chuoni anaweza kunisaidia. Na wote wako katika kile kikundi cha Lara. Nakwambia tena watanicheka, watanikalia kikao, na hata hiyo pesa sijui kama nitapata kwa kweli. Yaani sijioni nikipata kabisa.
Mbona balaa hili rafiki yangu? Tutafanyaje tena? Nilikuwa na tumaini kubwa kwake yeye. Kwa nini amebadilika? Ukute yule mzee mimi nakwambiaga kila wakati. Yawezekana labda kuna mtu ambaye anamsaidia mwingine, na ndio maana amekataa kukusaidia. Namjua vizuri yule mzee. Ngoja nitajaribu kufuatilia. Ila itabidi ujaribu tu uko shuleni. Endapo ukipata chochote tuweze kujua. Rafiki yangu, ulisema kwamba ukifanikiwa na mimi nimefanikiwa.
Sijui mwenzangu. Yule mzee anaonekana na ajenda zake, mimi hata sizielewi. Yawezekana kama unavyosema, labda ile pesa yangu ambayo nilikuwa nasomeshwa nayo tayari ameshampatia ndugu yake. Unamjua alivyokuwa na karoka korosho, karoka kukunja. Hataki kuona mtu yoyote ambaye amefanikiwa. Hatuwezi kujua. Mi sijui bwana itakavyokuwa. Mimi nakubaliana na kila kitu kitakachotokea. Sina baya naye na wala siwezi kumchukia, ni sawa tu.
Mbona makubwa haya? Yaani kanisani nako kuna siasa nyingi. Nilitegemea pale labda ndo patakuwa mahali salama, lakini kumbe hata hamna usalama wowote. Siara, rafiki yangu, ni lazima umalize. Ukimaliza wewe na ni sawa, tutakuwa tumefanikiwa sisi. Usikusahau ambapo tumetoka. Ni lazima wewe uweze kufika juu ili uweze kutuvuta na wengine jamani.
Tanya mwanangu, nashukuru sana kwa kuweza kupambana dhidi ya ndugu yako Mishi. Najua mama yake amejaribu kuwatenganisha kwa muda mrefu, lakini usimchoke ndugu yako. Wakati mwingine anaweza akawa na vitu vya kijinga, lakini usichoke kuweza kumwonyesha njia ni wapi ambapo apite. Tanya mwanangu, tambua kwamba mimi nakutegemea katika maisha ya Mishi, na namuona kabisa amebadilika. Usimruhusu shangazi yako akaja karibu mahusiano yenu wewe na Mishi.
Nakuelewa mjomba, nakuelewa vizuri, na wala usijali. Na Ni kuahidi tu kwamba kazi Mishi atapata. Kuna sehemu ambapo nasubiria, nimeambiwa asubiri mpaka tarehe 1 ifike ndipo aweze kuanza. Na mimi najitahidi kuweza kuzungumza naye. Pindi atakapopata kazi, atulize kichwa na afanye kazi. Shangazi hana shida. Nitajitahidi kuweza kumkwepa. Nitazungumza pia na mama, akae mbali naye.
Ni kweli mwanangu, na nakushukuru sana. Shangazi yako amekuwa ni mtu wa chokochoko, na kila anapoona watu wamekaa wametulia, wanafanya vitu vizuri, anajaribu yeye kufanya vitu ambavyo yeye anaona kwamba ni vibaya vitakavyowadhuru watu, hata afikiri mara mbili. Mimi nimeshamzoea, lakini nilikuwa naona kabisa anamharibia Mishi katika ukuaji wake, kwa sababu Mishi ni lazima apite njia fulani ili aweze kufanikiwa.
Nakuelewa mjomba, usijali, Mishi atafanikiwa. Unajua Mishi anakupenda sana, na kila wakati huwa anatamani afanikiwe ili aweze kukutunza. Mjomba, wewe mweke katika sala, muombe kila wakati. Unajua wakati mwingine tunaweza tukawa tunapitia mambo mengi sana, lakini kwa baraka za wazazi wetu ndo zinazotufanya sisi kuweza kuendelea mbele. Mjomba, naamini hata Mishi atafanikiwa kupitia baraka zako.
Nimekutana na kidume, kidume mpachango. Unampa yule mtoto wangu mimba, umempa Lucy mimba, na umesema eti nini, huwezi kulea. Ukaenda ukamsukumia kwa ule mzee. Wewe unajua ulivyoharibu ndoto za kwangu mimi na mtoto wangu. Yaani ningejua hako kaji mimba alichokabeba nikakwako. Unafikiri yani mimi meli ningeweza nikamwacha Lucy kweli akaja akabeba mimba ya pumbafu kama wewe? Yaani huna chochote, unataka kutuua na njaa. Umasikini umekutawala mpaka kwenye masikio. Eti ndiko ukaona pale ni sehemu ya kwenda kuzima ndoto za watu.
Mbona sikuelewi kitu unachokiongea mzee wangu? Ni nani huyu ambaye unamwongelea nimempa mimba? Kwa sababu hapa nilipo mimi sina uwezo wa kumpa mtu yoyote mimba. Sasa ni nani huyu amepata mimba? Mzee, itabidi ukamuulize vizuri hiyo mimba aliyobeba ni ya nani? Kwa sababu kama unavyoniona sijawahi kuwa na mtu yoyote. Maradhi niliyokuwa nayo, bunduki yenyewe imekufa. Sasa huyo mtu niliyempa mimba ni nani? Mzee, wewe unanielewa vizuri nikisema hivyo? Eh? Ni nani huyo amekudanganya hilo? Kwa sababu mimi katika mazingira ya nyumbani kwako sijawahi kufika.
Yaani unataka kuniletea ujinga kijana, unaniletea ujinga wakati umepasua bakuli la goldi na dhahabu umechana, unaleta ujinga hapa. Wewe ile mimba ni ya kwako, usitake kusema bunduki itafyatua hivyo hivyo hata kama imekufa. Ni nani unataka kusema? Yule mzee amesema mtoto si wa kwake, hawezi kumpa mtu mimba. Na wewe unataka kusema mtoto si wa kwako, huwezi kumpa mtu mimba. Yule mtoto ni wa kwako, usiniletee mchezo na usinichanganye kabisa. Usitake kunifanya mimi mmeli niweze kuchanganyikiwa.
Mzee wangu, labda utakuwa kuna kitu unakichanganya. Yawezekana huyo mtoto aliona 2 akasema ni 3 na 3 ni 2. Hebu nenda kakae na huyo mtoto wako unayesema amepewa mimba vizuri, aweze kukuelezea. Kwa kweli mimi sijawahi kukutana na mtu yoyote, na kama ninayokuambia ni ya ukweli. Tunaweza hata tukaenda kwa daktari, akaenda akaniangalia, sina madhara yoyote. Mzee wangu, bunduki kufa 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 mbali. Mimi ninachokwambia ni ukweli mzee wangu, acha kuruka hapo ukaja ukaumia, hakuna wa kukuokota.